Zake nabii wa uongo, the prophet of doom, ni yule roho wa kukemewa ndio anaongea ndani yake. Ni yule roho anayeua wengine ndiye anamwambia sema hivyo juu ya huyo. Kuanzia mwezi wa 6, risasi, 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 risasi. Sasa wanakufa wakubwa wao, watoto washakufa. Sasa ni wale ambao hawangepigwa risasi, sasa ni risasi nyingine. Kuna mtu ananielewa lakini au kunielewa? Amen. Vijana washapigwa nini? Risasi. Sasa wale ambao wako na security ndio risasi nyingine imeamuka, risasi ambayo hakuna mtu anaweza kuiona. Na hata hiyo risasi ya pili ni lazima iondolewe, nchi iwe salama. Things that people don't see. I told you what happened was spiritual. You told me you are making noise. Mtu ananielewa? Didn't I tell you it was spiritual? I told you what was happening was spiritual. It needed to be stopped. Na ikazuilika, haiko. But yule ambaye alikuwa huwezi mfikia, imeanza sasa. Wakati wengine wanapigwa risasi kwenye barabara, wale ambao huwezi mpata na risasi unampata wapi? Sasa risasi nyingine imeamka. Na mtu anapiga kelele akiwaambia ninaona kitu fulani, yasema ni kelele zako. Hata kama upendi anayenena na sauti ya Mungu, jaribu kusikiliza sauti yake na jaribu kufuata vizuri. Usije ukawa jeuri ukafa kabla ya umri wako. Usije ukawa jeuri ukapoteza yote ulioifanyia kazi. Ninaiweka kwa njia hii. Intercessors wa Uganda, intercede. Waombezi wa taifa la Uganda, ombeeni nchi yenu. Ninaiweka kwa njia hii. Waombezi wa nchi ya Uganda, ombeni nchi yenu. Na waombezi wanaosimama na mataifa, elekezeni maombi yenu kwa ajili ya nchi ya Uganda. Unapopuuza, puuza tu. Lakini sisi hatuongei juu ya vitu ambavyo tumeona. Tunaongea juu ya vitu ambavyo macho hayajawaiona, ni Roho ndiye anajua na anaona. Hatuhitaji kuona na macho ya nje kwanza. Tunayo macho mengine kwa neema ya Kristo. Wanaoomba waombe hiyo nchi hiyo. Nimeona malalamishi. Why, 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 why? Na ninakushauri usibishane juu ya kitu ambacho uelewi. Funga mlango kabla mwizi hajaingia. Wataalamu wa security, wataalamu wa usalama wakikwambia usalama si mzuri, wacha kubishana na wao kwa sababu una watch TV kwa nyumba yako. Huenda wezi wako kwa mlango wako. Sikwambii ili uogope. Watchman akipiga firimbi, walio ndani ya nyumba watoke nje. Amen. Amen.
La sivyo watapatikana wakiwa wapi? Hujui kama nyumba inachomeka ama wezi wameingia ama majambazi. Kuna maroho yanaishi ndani ya watu na yanageuza watu wanakuwa jinsi ambavyo wako. Hayo maroho hayahitaji kutulizwa, yanahitaji kupigwa na yatoke ya hamu. Hayahitaji kubembelezwa na kuulizwa yatatoka saa ngapi. Kuanzia saa 3 usiku na dakika 15 mpaka saa 11 asubuhi. Same message, Uganda, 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 Uganda. Na pia sitaiacha kwa sababu nimeisema. I will also intercede for Uganda. Vijana ni Uganda, nimeona vijana wako wakiwa wanauliza why, why, why. Uganda, nimeona vijana wako wakiuliza why, why, why. Kenya nilikunyamazia, lakini naomba nikupe ushauri itakusaidia. Amen. Nakwambia ukweli, nilikunyamazia, lakini naomba nikupe ushauri itakusaidia. Kenya, waongeleshe waliokuongelesha, usiwaongeleshe wasiokuongelesha. Usijaribu kuhusisha asiyekuongelesha. Kenya, tafuta aliyekuongelesha. Nilikuambia nchi yangu kwamba hauelewi lugha ambao mtu fulani anasema. Nchi yangu nilikuambia kwamba kuna watu wanaitwa vijana na wazee, wanaongea lugha na hauelewi. Na nchi yangu bado hujaelewa. Nchi yangu una apply Panadol. Usiweke Panadol, tafuta tiba. Na kusii taifa langu, usiache hii ipite, tafuta tiba kamili, usipoeshe ugonjwa. Heri uumie lakini upate nini? Tiba. Ukipeana Panadol hautasikia maumivu, lakini itakuja kukushtua. Pa. Heri usipoeshe maumivu, lakini uondoe ugonjwa kabisa kabisa. Na kusii kwa heshima na kwa unyenyekevu, nchi yangu, tafadhali, huu ugonjwa usipoeshe. Na ninakupa ushauri for free, my country. Ongea na waliokuongelesha, waliongea, waongeleshe. Sababu nchi yangu kuna watu ambao wako na interest tofauti na watachukua nafasi hii kujinufaisha. Na nchi yangu utafikiria kwamba uko salama.
Omba ujitibu, ongea na waliokuongelesha, na ukiwapata na wakikuongelesha wasikilize na uwafuate, kisha utakuwa salama. Kwa siku hiyo moja mbili sikuwa hapa nikiwa kwa maombi, ninaambiwa everything precisely. Mimi Mungu nimehusika kwa Kenya kwa sababu hawako nikusikiliza. Mungu ananiambia sio mtu mwingine, si shetani. Nimeruhusu hiyo roho ipige hiyo nchi kwa sababu hawakufuata kile nilichowaambia. Ndiposa nawaambia saa zingine maziwa inaweza kuletwa na sufuria. Tafadhali chukua maziwa, usimwage maziwa kwa sababu imeletwa na sufuria. Iweke kwa jug basi kama unataka, lakini usimwage nini? Maziwa. Usitupe ujumbe wa Mungu kwa sababu hupendi container. Ujumbe utakuja kutimia tu. Kuna watu hawalipwi ili watabiri, wanapewa ujumbe na Mungu, na wanaweza kuwa sio chaguo la mtu. Mimi nikikupa ujumbe, mimi sikujui. Sasa mimi naongelesha nchi yangu, mimi naongelesha Uganda. Mimi sijaongea na mtu, nimeongea na nchi. Roho kaa ndani ya mtu na inambadilisha. Unaweza kufikiria it is the same person, si the same person. Ndiposa nikakuuliza, na wewe, nimepeana ujumbe wa taifa na mataifa, na wewe, na mimi nimekuuliza ya kwako. Na pia nitakuja kukuongelesha, nitakwambia hivi na hivi. Kuna yule ambaye ataniambia hapana pastor. Kwa sababu gani? Nani ananiambia hapana? Huyo mgeni yako hapo. Na bado nitamtoa huyo mgeni tu. Sababu nikimwacha utaenda hasara na utaongea kitu ambacho kitaniuma. Pastor, nilikuja kwako na sijafanikiwa. Amen. Hiyo statement ndio itanifanya nitoe hiyo roho kwa lazima. Hawa unaowaona hapa wako huru. Hawa watu unaowaona hapa, hawa watu hawana hayo maroho tena, wako huru. Hata roho sugu ndani yako itang'olewa tu kwa jina la Yesu. Nitakapokuongelesha, nitakuongelesha kwa yale ambao ninaona ndani yako. Mimi sikujui. Na sijui kama umekuja na ndege ama umekuja mguu.
Wat zoekt u?
Een varscherm, een grote. Je hoeft niet helemaal naar de rand van het veld te lopen.
Loopt u maar even mee.
Nu extreme Black Friday korting op TCL TV's. Ga naar hellotv.nl of een van onze 14 winkels.
Sauti ya Mungu. Hakuna. Utoe sadaka, usitoe sadaka, that is none of my business. Sadaka faida yake ni kwako, si faida ya kwangu. Umeona nimevaa nguo nyingine? Si ni ile ile? Sina designer clothes. Kwa hivyo sadaka yako haitaninunulia suti nyingine. Umesikia nimenunua shamba kwa jina langu? Kwa hivyo hakuna kitu utanipa nikuhudumie vizuri. Nitakuja na ujumbe wa Mungu peke yake, peke yake. Amen. Mtu ako tayari lakini. Uko tayari lakini. Nimekwambia hayo ambao Mungu anafanya kupitia kwa hayo. Nilimuongelesha mke wangu juzi. I told her God is talking about some Else, another kind of ministry, it will be ABCD. Ukiuliza mke wangu atakwambia. Lakini mami, unaishi peke yako. Ninaongea lakini nikikuangalia naona ukiwa peke yako, ndio maana nimekatisha kuongea. Unatoka wapi?
Tanzania.
Unaishi peke yako.
Kweli.
Kwa nini?
Aliondoka tu mume wangu akaenda kufanya kazi kwingine, basi huko ndo akaoa, kwa hiyo yuko na familia nyingine.
Si mbaya. Huyo roho niliyemuona ndio nitamtoa, alafu mumeo atarudi. Unaweza fikiria ni mbaya, si mbaya. Sikufichi. Nikuulize, ushakula samaki? Ushawahi kula samaki?
Ndio.
Ukipata samaki iko na sukari na majani, utakula? Si unaona vile unashtuka? So ndani ya mwili wa mtu ikiwa kuna roho tofauti, mwenzake hutoroka, na hata wakiongeleshana wanakosana, sababu roho unena na roho, mwili hauwezi nena na mwili. Mwili, sababu hata maiti wamepangwa hivi kwa mochari na hawaongeleshani na wanaishi peke yao, na hakuna mtu anaomba mwenzake urafiki, hakuna mtu anamwambia mwenzake unaishi wapi, mbona ukaletwa hapa, wewe ulikufa na nini? Kuna mtu anauliza mwenzake, sababu roho ashahama. So ni roho ndiye anapeana uhai kwa mwili. Huyo roho kama ni mbaya anatolewa leo, yule mzuri anaanza kazi leo. Ama umpendi, niongeleshe tu kweli.
Namuogopa pasta kwa sababu tayari yuko na familia nyingine kule.
Alikuwa na familia nyingine ama wewe ndio uko na familia nyingine?
Yeye tayari ameanzisha familia kule, mimi niko tu na watoto.
Nani alianzisha familia na nani wa kwanza? Ni yule ama wewe ndio ulianzisha familia na yeye kwanza?
Tulianza mimi na yeye.
Nyinyi ndio mlianza. So nitakuuliza swali. Niletee ile board. Wote walio chini wamefunguliwa na hiyo kelele ishe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nipe ile board kule, nipe ile board kule. Nitakuuliza swali, lakini tushauriane. Na kile ambacho huelewi uniulize, usinyamaze nayo.
Ndio pasta. Sawa.
Sawa?
Ndio.
Tafadhali.
Sawa.
Hata kama unaniogopa niambie. Hata ukisikia ninakutetesha, naongea kwa ukali, wewe usitegemee huo ukali. Niulize mpaka ufanikiwe. Hiyo ndio faida yangu hapa.
Sawa pasta.
Mami, mama, mama, utamuongelesha. Hii ni kamera, hauruhusiwi. Asante mama. Asante. Okay. Niliposhikwa ulipata habari? Uliona kwa runinga, kwa mtandao kwamba Pastor Ezekiel alishikwa?
Ndio nilisikia.
Si ndio?
Ndio.
Wewe haukuamini hiyo statement, si ndio? Hata mimi sikuiamini. Mimi ningesema kwa vile nimeshikwa nikawekwa ndani, siwezi kurudi kuhubiri tena, ungekuja hapa?
Hapana.
Kwa hivyo aliyeniweka ndani aliniweka ndani kimakosa, na aliwakosea watu wengi. Aliyechukua ndoa yako alichukua kimakosa, na amekosea watoto wako na amekukosea. Ndoa yako inarudi. Nilifikiria vile unavyofikiria, na niliporudi hapa ilikuwa ni laini 2, wiki ya pili ilikuwa ni laini 3. Kuna mtu alikuja hapa wakati nimetoka jela? Si tulikuwa wachache sana.
Sana, laini mbili hivi, laini tatu. Lakini kwa sababu nilijua ukweli, wewe pia unajua ukweli. Yule mwanamke si mke wa mume wako. Mke wa mume wako anaishi peke yake, ambao ni wewe. Kama wewe ni mbaya na kama yeye ni mbaya, mbona anaishi na mwingine?
Labda sababu mimi ni mbaya, basi yule amekuwa mzuri kwake.
Umezungumza vizuri. Profesa, mkulima, wote wamekufa. Baba, hizi vitu haziandiki, na niliwaambia mnitafutie vitu ambavyo vinaandika. Nimepewa kalamu, hata wengine wamenitolea Amerika. Naniletea vitu ambavyo haviandiki. Marehemu. Kuna tofauti kati ya hii maiti na hii maiti,
Hapana.
si ndio?
Ndio.
Ukiweka roho ndani yao, hii maiti atarudi kuwa profesa, si ndio? Ukiweka roho ndani ya huyu, hii maiti atakuwa kuja kuwa mkulima. Roho ya mauti ikitoka ndani ya profesa, profesa atarudi kufundisha university. Roho ya talaka ikitoka ndani yako, msichana wangu, utarudi kwa ndoa yako kwa heshima. Na roho ya mpango wa kando imagine yule mama pia anaamini ako kwa ndoa yake,
Kweli kabisa.
na si hajawahi olewa na atakufa bila kuolewa, na anafikiria ameolewa. Wewe ukiingia kwa nyumba ya mtu na wewe ni mpangaji na mwenyewe amefungwa jela, ni nyumba yako?
Hapana.
Haulipi stima, haulipi kwa sababu mwenyewe yako jela. Hiyo nyumba inakuwa yako? Unajua utakufa kwa nyumba ya mtu, hata mwenyewe akikufa jela, hii title deed ni yako. Yeyote aliye na mume wa mtu ama na mke wa mtu, ujue unakufa peke yako, hauna ndoa na mwenyewe pia amefungwa kwingine. Umemaliza maisha zero. Tingisha mtu muulize, unaishi wapi wewe? Mtu anaelewa naongea ukweli? Kweli unakuwa serious na unasema Ezekiel, wewe ongea tu, niko kwangu. Nani amekuambia? Hujawahi kuwa na kwako na unajua ukweli. Huyu ni mume wa mtu na alimuita honey na alimuita baby, kwa sababu roho ya talaka imegonga yule. Wewe ni caretaker na ukujiuri kweli, hutaki kuangalia programu yangu wala YouTube channel yangu, sababu nakuambia ukweli na unaumwa. Ni sawa na mtu ambaye ako na boyfriend na ako na umri wangu, sio ni wazimu? Mwanaume wa umri wangu ako na girlfriend, si ni wazimu hiyo? Utaanza kulea watoto saa ngapi? Hivi karibuni utakuwa 50s, si ni mzee? Na bado unasema I have a girlfriend. Ni sawa na mzee aliye na watoto wake wanatoshana hivi na ameweka mwanamke mwingine, yeye peke yake ndiye anajua, mke wake ajui. Hiyo nayo ni wazimu nyingine tu. Akili imejaa maji. Haijalishi unakula mshahara gani na wewe ni boss wa wapi. Haijalishi watu wanakuita nani. Hapa ndani ya hii box ni maji gorogoro moja. Yule mtu hayuko kwake na hajui. Na imagine yeye atachumbiwa lini aolewe na mume wake? Na ukimpata ametoka sokoni ama ametoka supermarket, anaenda kwake, aangalie huyo mwanaume kwa macho, amuulize, na yule uliyemuoa kwanza nini ilifanyika? Tangu lini hii ikawa yangu? Okay, niko na gari nimenunua kutoka ng'ambo, imeletwa hivyo na meli, haikuendeshwa na mzungu, haijawahi kanyaga ardhi.
Wewe uko na gari, wewe uko na gari ishaendeshwa. Mzungu amekupa kutoka Japan, imeletwa hapa, umeandikiwa 1200 kilometers. Hizo ndio zimetumika. Tena mwenye anayekuuzia anakwambia angalia mileage ni kidogo sana, 1000 mia ngapi? Kuna mtu anaelewa kile nasema? Hii gari wewe ndio muendeshaji wa kwanza, si kitu ni second hand. Kwa hivyo yule mwanaume uko nayo ni second hand. Yule wako wa ndoa ako wapi? Unaishi na nguo ya second hand. Na unajua second hand akisikia naongea hivi, kesho ananiweka kwa TikTok. Ezekiel, nimekusikia unatuita second hand. Kwani wewe nikuite third hand ama first hand? Nikikuita second hand nimedanganya? Wewe ni wa kwanza. Usikasirikie ukweli ili uongo uonekane ni ukweli. Uongo utabakia uongo na ukweli utakuwa ni ukweli. Asifiwe Yesu. Ushawahi ishi maisha ya kivyake, hakuna bathroom, inabidi uoge usiku na uoge kwa giza. Mimi nishaishi maisha hayo. Ukiona mtu anakuja na torch, unafanya nini? Unamwambia na uko. We! Salimia mwenzako muulize, kumbe hata ulikuwa unanyamaza na kumbe wewe ni moja. We simama na hapo, kuna mtu anaoga wapi? Na hivyo ndivyo watu wanaoga kwenye kijiji. Hata mwenzako anayesikia naye anako kwake na anasema, na huyu anayepita na torch, kwani hajui ni saa ya watu kuoga? Na mtu huyo akija na torch tu, utajificha na nguo na uanze matusi. Kwani wewe hauna akili? Nimekwambia naoga na unakuja. Ni wewe ndio mwenye makosa, waoga nje, jenga bathroom. Kwa hivyo kila mmoja ajenge bathroom ya ndoa yake, wacha kuoga nje. Maana mwenye torch hataki kutembea kwa giza, yeye hataki kujikwaa. Mwanangu, huyo mtu ako ndani yako simpendi, nitamtoa leo na utarudi kwako. Uliza swali la mwisho. Kuna mwenzako anasumbuka na mkono hivi anataka kuniongelesha.
Sasa sawa Pastor. Sasa Pastor, naomba unisaidie kwa sababu yani ni muda, ni kama miaka 10 toka ameenda huko. Nikang'ang'ana na watoto wakasoma mpaka mkubwa akamaliza diploma, akabahatika kwenda nje, lakini